Ndugu wanahabari, kama ambavyo nimesema, nadhani nimezungumza vizuri kwamba ndugu Sophia Mjema ndio anakuwa katibu wa itikadi na uenezi. Nichukue fursa hii kwa sababu nimeipata hii fursa, nichukue fursa hii kuwashukuru wanahabari kwa namna ambavyo tulifanya kazi pamoja katika eneo hili, lakini kwa namna ambavyo mlinipa ushirikiano wenu. Niwaombe ndugu zangu, tunaendelea kujenga chama. Anakuja mwenzangu, dada yangu ndugu Sophia Mjema, niwaombe sana tuendelee kumpa ushirikiano. Chama chetu ni pendwa sana, lakini chama chetu ni chema sana. Tutaendelea kuwathamini na tunawathamini sana kwa sababu mnafanya kazi kubwa sana ya kuhabarisha umma. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa niaba yangu binafsi, lakini na kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi niwashukuru kwa sababu leo tumepata safu mpya. Kwa hiyo kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi niwashukuru wanahabari wote kwa mchango wenu ambao mmeutoa kwa chama kwa kipindi chote, hasa kipindi cha uchaguzi. Mmekuwa na sisi karibu mno mpaka leo tunakamilisha safu hii, mmekuwa mkifanya kazi nzuri sana. Tunaendelea kuwaombea, Mungu awabariki sana, na sisi tunasema kwamba kazi inaendelea kwa spidi na viwango chini ya jemedari wetu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ya kuwaletea maendeleo wananchi, hasa katika kustawisha maisha ya Watanzania, lakini hasa katika kusukuma mbele gurudumu la maendeleo kiuchumi, kijamii na kisiasa. Mungu awabariki sana na washukuru sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Na washukuru sana jamani.